Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Laurenti. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha leo sikukuu ya hitimisho la matembezi ya msalaba wa jubilei miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Basi mashangilio hayo, Mama Kanisa, tuseme dekania, parokia zote za dekania wameona ni vema tukajikumbusha, tukajifunza kidogo juu ya jumuiya ndogo ndogo, juu ya msalaba, juu ya maisha yetu ya Kikristo na wajibu wetu tunaposafiri kuelekea mbinguni. Kwa hivi tutasafiri pamoja kuanzia sasa kwa kipindi kama cha saa moja hivi juu ya jambo hilo la jumuiya ndogo ndogo. Basi kabla sijaanza kutafakari hilo, ni jambo la kawaida lakini jambo msingi la Kikristo, maajabu ya Mungu yanayojitokeza daima katika maisha yetu. Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Padre Richard Tiganya, ni misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, shirika ambalo kwa hapa Tanzania tuko katika jimbo kuu la Dar es Salaam, upande ule wa Tegeta, tuko Morogoro, Ifakara, Dodoma, Singida, Shinyanga, Rulenge, Ngara, Mbulu. Basi tumeenea katika majimbo hayo. Karama yetu ni utume wa neno la Mungu chini ya mwanga wa damu takatifu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa hivi ni kutangaza neno, kutangaza habari njema ambayo kwayo mwanadamu anaokolewa, kwa sababu habari njema ni Kristo. Ukiondoa habari nyingine njema, kwa mfano zamani mtu anapooa ni habari njema, mtu anapoolewa ni habari njema, lakini habari njema per se yenyewe ni Kristo ambaye anajimwilisha kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Kwa basi, baada ya utangulizi huo nikiumalizia, kwa sasa ninatumika au natumikia katika seminari kuu ya Segerea hapa. Kwa hiyo nafundisha na kulea mapadre wajao. Kumbe basi tutasafiri pamoja katika hilo. Kumbe ndugu zangu wapendwa, jumuiya ndogo ndogo ni nini? Najua ni jambo ambalo linaeleweka. Hapa tunajaribu kuweka kwa ufupi ufupi, lakini ni jambo ambalo linaeleweka sasa tunaliishi. Ni sawa na mtu akikuuliza ndoa ni nini, unaweza ukashindwa kumuelezea kitaalamu na kadhalika, lakini unajua ni nini. Ni maisha ya pamoja. Kwa jumuiya ndogo ndogo ni muungano wa familia za Kikristo, muungano wa familia za Kikristo zilizo jirani. Tayari katika hoja hiyo ya ujirani na Ukristo Tunazungumza habari ya wokovu, tunazungumza habari ya kukaa pamoja na kumtukuza Mungu, na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo jumuiya hizi au familia hizi, kwa vyote vile, watu wengine, madhehebu mengine, sijui wapagani na hata wasiomwamini Mungu wanaweza kukaa ujirani, wanaweza kukaa ujirani kwa sababu ni mambo ya kisosiolojia. Mwanadamu kama kawaida ni kiumbe ambacho kinachangamana, kinachangamka, kinapenda kuishi pamoja na wengine. Kwa hiyo hata mpagani anaweza akaishi pamoja na mwingine, tena pengine akaishi vizuri zaidi. Kwa hiyo tutaweka mambo mengine ambayo yanazitofautisha jumuiya hizi za kwetu za Kikristo Kikatoliki na jumuiya nyingine, kwa maana ya kwamba katika jumuiya zetu Mungu aliyejimwilisha katika mwanaye mpenzi Yesu Kristo anakuwa ni kitovu cha maisha ya kusafiri kuelekea mbinguni. Hayo hapo tayari utaona tofauti kati ya jumuiya ya kawaida ambayo ni kama asasi za kiserikali au sio za kiserikali. Basi hapa kuna roho ya Kikristo, kuna nguvu ya Mungu inayojimwilisha daima katika maisha ya watu, katika maisha ya watu. Kwa hivi Dominika iliyotangulia tulitafakari Injili ambayo ilitupa mifano miwili. Mfano wa kwanza ulikuwa ni mkulima anayepanda mbegu, amelima, amepanda, halafu amesafiri, amesinzia usiku na mchana, angalii mambo ya shamba. Mbegu yenyewe inajiendeleza polepole, imekuwa kazaa matunda, anakuja kuvuna. Baadaye mfano wa pili ulikuwa ni mbegu ndogo ya haradali ambayo ni ndogo, ambayo jambo la kwanza, jambo likiwa dogo kuna hatari ya kulidharau, kuna hatari ya kuona udhaifu zaidi kuliko kuona ule uzuri utakaojitokeza kutoka mbegu hiyo. Kwa hiyo basi sasa fundisho lilikuwa ni nini? Kwamba pale katikati yule mkulima alipotengeneza shamba lake akapanda, akaacha, baadaye akaja kuvuna. Maana yake hapo katikati neno la Mungu lenyewe lina nguvu ya kujiendesha lenyewe. Ndio maana aliacha mkulima kushughulikia hapo katikati. Kwa neno la Mungu lina nguvu ya kujiendesha lenyewe. Kwa hiyo lina nguvu ndani mwake kiasi kwamba mhubiri yeyote au awaye yeyote anayetangaza habari njema, yeye kazi yake ni kutangaza, litakwendaje sio kazi yake. Ndiyo hoja yenyewe ambayo ilikuwa inajengwa katika ule mfano wa kwanza. Mfano wa pili ni kwamba ufalme wa Mungu unakwenda polepole, una unyenyekevu ndani, una uvumilivu. Vivyo hivyo hata jumuiya zetu zinapaswa kuwa hivyo. Kwa hivi tofauti ni hiyo kwamba msingi wa jumuiya zetu Katoliki ni Mungu mwenyewe ambaye ndiyo mkuu wa familia, mkuu wa kaya hizo. Basi idadi ya familia tunarudi kwa yale ambayo tunayafahamu, lakini basi kuyakumbusha kwa sababu huwa tunasahau. Kwa hivi idadi tangu jumuiya zilivyozaliwa wakati wetu, tunatambua, tutaona historia chanzo cha jumuiya kwamba ni imezaliwa katika ukanda wetu unaitwa ukanda wa AMECEA, muunganiko wa mabaraza ya maaskofu Afrika Mashariki. Kumbe jumuiya tangu wakati ule zimekuwa tukisikia mimi mara ya kwanza niliposikia jumuiya ndogo ndogo tunapokuwa nilijua ni familia 10 zilizo jirani. Baadaye kuna 10 kuanzia familia mbili. Kwa vyote vile jumuiya ndogo ndogo haiwezi kuwa familia moja. Kwa hiyo ni kuanzia familia mbili na kwenda mpaka familia fulani. Kwa hivi wakati fulani mahala fulani nasema familia 2 hadi 10, familia 2 hadi 15, familia 2 hadi 12 na kadhalika. Basi walau kinachozungumzwa pale ni ujazo ambao unawezesha tukutane kwa urahisi, pasipo kutumia gharama kubwa. Hiyo ndio hoja yenyewe. Kwa hiyo familia kuanzia 2 kwenda mpaka 15, hata wakati fulani 20, 24 na kuendelea. Kuna jumuiya ambazo zinafikia ujazo huo. Lakini tunaweza kuona kipi tuchague kati ya 2, 15, 2 hadi 10, 2 hadi 20, 2 hadi 12. Tunaweza kuchagua jambo ambalo walau ni la kiteolojia, linatoka katika neno la Mungu. Katika hali ya kawaida basi, pamoja na ujazo huu ambao tunazungumza, inachaguliwa na inashauriwa ziwe familia 2 hadi 12. Familia 2 hadi 12. Zikizidi hapo, kama zimezidi familia 2 3, basi utaweza kutengeneza jumuiya nyingine, lakini zikifikia 24 itengenezwe jumuiya nyingine. Hapa najua wakati ule nikiwa paroko kulikuwa na ugumu, faza tusitenganishe kwa sababu hapa tutapoteza uchumi na nini, ubinadamu unaingia. Basi tunasema sawa tu, niendeleeni, kwa sababu unajua tunafahamiana, tumeshazoeana. Safi kabisa, endelea. Cha msingi msali, kwa sababu sio fundisho la imani kwamba lazima ziwe 12, hapana. Sio fundisho la kwamba ziwe 30, hapana. Kwa ni kadiri ya watu wanavyosali vizuri, hakuna shida inayowapata, basi wasali hata kama ni nyingi. Cha msingi wanaelewana, kwa sababu hoja ni kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kama wanaweza hata zikiwa 30 wakasali, kuna shida gani? Hakuna shida. Kama ni chache, familia ziko chache, ni 10, wasali tu, haina matatizo. Lakini basi walau katika hiyo namba zote hizo ambazo tunazungumzia, walau namba 2 hadi 12 inafaa, ina msingi katika neno la Mungu. Msingi wenyewe ni msingi wa utafiti ambao Mungu ameuweka kwa njia ya neno lake, kwamba familia 12 zinaangaza mitume 12 ambao ndio msingi wa kanisa letu. Familia 12 zinaangaza, zina aksi makabila 12 ya taifa la Israeli. Yale makabila kulingana na watoto wa Yakobo. Yakobo mnamkumbuka eh? Yakobo amezaliwa pamoja na Esau. Mnajua mama yao ni nani? Natumaini watoto wa Isaka, huyu mwana wa Abrahamu, basi ni watoto wa Rebeka. Watoto wa Rebeka. Kwa Yakobo anazaa watoto 12, anawazaa kutoka wake, kwa wanawake wakina nani? Yaani wake zake wakina nani? Mnakumbuka huyu Yakobo ni mtoto wa dada yake na Labani, na Yakobo mnakumbuka alichunga mifugo ya Labani kwa muda. Na kwa njia ya kuchunga mifugo ya mjomba wake Labani, mara ya kwanza alimuona binti ya Labani ambaye alikuwa anaitwa Raheli. Mnakumbuka hiyo historia iko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mpaka sura ya 30. Pale ndio kuna historia, tuseme simulizi ile. Labani anamuona Raheli binti mzuri kabisa ambaye alikuwa ana pacha wake alikuwa anaitwa Lea. Basi Lea hakuonwa mapema. Basi Yakobo alimtamani Raheli. Kama kawaida mwanadamu anachagua, ni uhuru kuchagua, si ndio? Sasa utamaduni wa Kiyahudi ni kwamba lazima binti wa kwanza ndio au kijana wa kwanza wa kiume lazima aoe wa kwanza au aolewe wa kwanza kuliko yule mdogo. Kwa basi siku ya ndoa, baada ya kumpelekea Raheli ambaye ndiye amechumbia na amechunga mbuzi na kondoo kwa miaka 7, akawekewa nani? Lea. Baadaye anagundua sio Raheli ambaye amemchumbia. Baadaye anaona sasa, mbona mmeniletea Lea? Mimi nimechumbia Raheli. Wakamwambia hapa kwenye utamaduni wetu wa Kiyahudi hawezi kuolewa binti mdogo, ndio utamaduni wetu. Kwa hiyo unamtaka Raheli, itabidi uchunge tena mifugo yangu miaka 7 tena ndio tupatie mke wa pili. Kwa hivi akakubali unyenyekevu na kwamba anamtaka yule aliyemchumbia.
Akachunga miaka 7 tena wakampatia Raheli mke wake wa pili. Baadaye huyu Raheli hakupata mtoto mapema, Lea akapata mtoto. Kwa hiyo basi unajua tena mambo ya watoto na mnajua nini maana ya kuolewa wake wawili na kadhalika, vurugu nyingi zinazotokeza hapo. Unaanza wivu, unaanza nini, huyu hazai, huyu anazaa, mambo kama hayo yanajitokeza. Kwa hiyo basi Lea akazaa watoto mpaka wanne, baadaye akasimama akakuja kuzaa tena watoto wengine wawili na Tumaini. Basi sasa huyu Raheli sasa nifanyeje? Kwenye utamaduni ule mnakumbuka hata mke wa Ibrahimu Sara naye alimwambia mzee, chukua nani huyo kijakazi na kadhalika. Kwa hiyo basi huyu kijakazi wa Raheli, kijakazi wa Raheli nadhani alikuwa anaitwa Bilha. Basi akamzalia mtoto wa kwanza ambaye basi anamzaa kama mtoto wa Raheli. Baadaye akazaa mtoto wa pili na kadhalika. Baadaye nani huyu Lea naye alikuwa na kijakazi anaitwa Zilpa, naye tena akazaa tena watoto wengine. Kwa hiyo basi wakafikia idadi ya watoto 12, ndiyo makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo watoto hao kuna Reubeni, kuna Asheri, kuna nini, wako watoto kadhaa ambao wanazaa wanaleta hiyo makabila 12 ya Israeli. Kuna Reubeni, kuna Simeoni, kuna Yuda, kuna Lawi, kuna Dina, kuna Isakari, basi na watoto wengine ambao wanazaa makabila 12 ya Israeli. 12 ya Israeli. Kwa hiyo kumbe namba 2 hadi 12 ina msingi katika neno la Mungu. Tukisoma hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 29 ya 30. Sio ya 30. Sura ya 29 na sura ya 30. Ile simulizi kuhusu watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo. Kwa hiyo makabila 12, mitume 12 ambao sasa hawa wanazalisha taifa la Mungu, taifa la Mungu. Kwa hiyo kumbe jumuiya ndogo ndogo ni taifa la Mungu, ni familia ya Mungu mahalia tunakoishi. Kwa sio jambo ambalo linaibuka tu, na msingi wake kwa kweli tunaona jumuiya ya kwanza ya Kikristo, mitume pamoja na wengine, na ndio kuna msingi unaoibukia kule. Kwa hiyo hiyo warau namba 2 hadi 12 msingi wake uko wapi? Lakini ikizidi 12 tumesema sio dhambi wala sio kosa. Cha msingi zikifikia 24 basi tunaweza kwa baada ya kutafakari kugawa zikawa jumuiya mbili. Nakumbuka wakati ule jumuiya moja ilikuwa kubwa, basi wakafikia kuzigawa, lakini basi wakaendelea kuishi pamoja, wanashirikishana, wakawa na mfuko wa pamoja, jumuiya mbili. Inapofikia sherehe wanafanya pamoja, wanasema sisi tumezaliwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo zuri, jambo zuri. Kwa hiyo hiyo namba 2 hadi 12 tunaweza kuisimika katika hoja hiyo ya neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 29 na sura ya 30. Sasa lengo la jumuiya ni nini? Lengo la jumuiya kwa kweli ni kusali, kusoma kwa pamoja neno la Mungu, kulitafakari na kuliishi kwa pamoja. Kuliishi kwa pamoja. Hiyo ndiyo kwa kweli haja ya jumuiya ndogo ndogo, kushirikishana vipaji vyetu tukitafakari na kusoma neno la Mungu. Na neno ni Mungu mwenyewe. Tunasoma katika Injili ya Yohana ile sura ya kwanza, hapo mwanzo alikuwepo neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Katika neno huyo vitu vyote vilifanyika. Hakuna chochote ambacho kilifanyika nje ya neno wa Mungu. Na neno huyo ni Kristo mwenyewe ambaye ni mchungaji mwema, ni mfalme ambaye ndio somo wa parokia yetu, ni mfalme. Kwa hivi tunakutana kushirikishana neno ili Kristo awe ni msingi wa maisha yetu.
Jiwe kura pembeni. Nakumbuka kule zamani kusoma katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo tunaona ule mnara wa Babeli, wanapotaka kujenga mnara wa Babeli wanakutana kutoka sehemu mbalimbali pale katika uwanda wa wazi unaitwa Shinari, wanakutana pale wanasema na tujenge mnara iwe kumbukumbu yetu, kumbukumbu yetu. Kwa hiyo wanamweka Mungu nje, kumbukumbu yao sio kwa ajili ya Mungu, tujenge mpaka mbinguni. Basi mambo yanasambaratishwa pale. Sasa huwa kuna kichokoo pale kwamba ilisambaratikaje wasiweze kujenga mnara mpaka mbinguni? Ni kwamba ziliundwa lugha mara moja pale, ikaundwa Kichaga, ikaundwa Kigogo pale, ikaundwa Kipare, ikaundwa Kihaya pale. Basi walishindwa kwa namna hiyo, kwa sababu Mchaga anamwambia Mpare, leta mwiko najenga hapa, Mpare analeta tofali. Wakaanza kufarakana hapo. Baadaye Mhaya anasema we leta nani? Leta mshenyi. Huyu analeta na analeta mwiko. Wakafarakania pale pale. Kwa hiyo basi vikaharibika, wasingeweza kujenga tena. Wasingeweza. Leta mshenyi manake leta mchanga. Huyu analeta mwiko. Kwa hiyo vikashindikana, mwisho mnara ukashindikana kujenga, ukasambaratika. Basi kwa nini msambaratiko? Kwa sababu katikati yao walijiweka wenyewe baada ya kumweka Mungu. Basi muunganiko utakuja wakati wa Pentekoste. Mitume wataongea katika lugha yao, lakini watu wataelewa kwa sababu walimweka Mungu katikati yao. Na tufanye matendo ya Mungu. Mungu anafanya matendo makuu akawa katikati yao. Kwa hiyo wakaweza kuongea na watu wakaweza kuelewa. Na ndio maana tunaweza kuelewana wewe na mimi, tunaweza kuishi pamoja, tunaweza kuishi jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu Roho Mtakatifu kiunganishi yu pamoja nasi, yu pamoja nasi. Kwa hivi kusali pamoja, kumweka Mungu katikati yetu, familia. Na ndio maana ujenzi wa makanisa yetu baada ya mtaguso wa pili wa Vatikani wa mwaka 62 mpaka 65, tunashauriwa kujenga kanisa ambalo wote tunaweza kuonana. Altare iwe ni kitovu cha maadhimisho, kwa sababu ni alama ya uwapo wa Kristo mchungaji mwema, Kristo mfalme. Basi hapa wale wa kule hawaoni ninyi kwa urahisi, lakini walau basi mnaweza wakati miaka ijayo mkaondoa hiyo kona mkaunganisha pale, mkaondoa hiyo kona mkaunganisha mambo, mkawa mnaonana, ikawa familia. Hilo ni pendekezo, sio muibuke tu mkate hiyo. Mnaweza mkaona ili muweze kuweza kuondoa hiyo kona, kwa sababu mna maengineer, mna maarchitect wa kutosha na kadhalika. Kwa hivi familia maana yake Kristo ambaye anajitokeza katika altari, katika msalaba, katika Ekaristi Takatifu, awe ndio kiini cha maadhimisho yetu, mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Kwa hiyo kutafakari na kusali. Kwa nini familia 12? Nimeshasema. Na jumuiya ndogo ndogo ni taifa mahalia, taifa la Mungu, kama taifa la Mungu lilivyosimikwa katika msingi wa mitume. Tunasali katika kanuni ya imani na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Kwa tumejengwa katika msingi wa mitume. Kwa hivi jumuiya ndogo ndogo ni familia iliyojengwa. Faida za kuwa katika jumuiya, kwa mtu binafsi, faida ya kuwa katika jumuiya, unajifunza na unakuwa kiroho mwenyewe katika jumuiya, na unajifunza kukaa na wengine. Of course, baada ya dhambi ya asili kumebaki ule uroho roho wa kutaka kila mmoja kuishi peke yake. Kwa hivyo jumuiya sasa inarudisha ule umoja ambao Mungu aliutengeneza katika maisha yetu. Mnakumbuka tusoma katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya kwanza hadi 12, pale wanazungumza juu ya taraka, kupeana taraka, yani mwanamume kumpa taraka mwanamke na mwanamke kumpa taraka mwanamume. Sasa walimuuliza vipi, mbona Musa aliwapa nani, aliwaruhusu wanaume wape taraka wanawake zao? Akawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Na anatuambia leo Kwamba ugumu wa mioyo yetu unaleta shida katika maisha ya ndoa. Lakini sivyo Mungu alivyopenda. Mungu alinuia na alipenda na alitaka na anataka milele kwamba watu wakae pamoja. Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataunganika na mke wake, watakuwa mwili mmoja na roho moja. Mimi wanashangaa wakati fulani unakuta mwanamume anampiga mke wake, lakini hapa Tabata paroko ameniambia hakuna baba aliyewahi kumgusa mke wake, wala huyo nzuri mno nimeipenda. Yaani hamna. Kama kuna mtu aliwahi kumpiga mke wake ametoka maeneo mengine huko ya kipagani pagani. Kwa hiyo endeleeni hivi. Kumbe mwili mmoja na roho moja. Kumbe na jumuiya sasa inaturudisha kwenye umoja na wengine ambao ni mgumu. Ni mgumu kwa sababu kwenye kuunganika pamoja kuna wengine tuna mikono ya birika, yani ubahili. Ule ubahili ule mtana, yani unaenda kwake anapata mahangaiko akupe nani, anaona akikupa soda moja ni tatizo kubwa mno, atapunguza uchumi. Huwa vina nani, huwa vya kawaida hivyo. Kwa hiyo kuishi kwa furaha kwa mmoja, unaishi kwa furaha kwenye jumuiya, kwa sababu unajua mwanadamu anahitaji uhakika, sio wa mambo. Anahitaji uhakika. Anahitaji uhakika wa mambo. Yaani sio babaishaji. Unajua sasa bwana mimi tutaoana lakini baada ya miaka 5 mimi sitaki. Hiyo sio ndoa, kwa sababu mwanadamu anataka uhakika. Na Mungu anataka tuwe na uhakika wa jumuiya, wa kuishi pamoja. Kwa hiyo tukiishi kwenye jumuiya tutapata furaha, tutakuwa na uhakika wa maisha ya pamoja na ule usalama, ule usalama. Lakini pia upweke, mwanadamu anaingia kwenye upweke, na ukiingia kwenye upweke kuna mambo mengi pale. Unaweza ukawaza mambo ya ajabu ajabu kwenye upweke peke yako. Sasa mambo ya ajabu yanayojitokeza katika ulimwengu mengine ni matokeo ya upweke. Mtu anakuwa pweke, basi matokeo yake anawaza kunywa pombe, anawaza kufanya nini, sasa nifanyeje hapa, basi ngoja ninywe. Kwa hiyo upweke unaondoka kwa njia ya maisha ya jumuiya. Pia katika jumuiya ni kikao cha mapatano. Unakumbuka mwenzako akikosea, muite mzungumze na kadhalika. Akishindwa muite wa pili, akishindwa hapo ite jumuiya. Kwa hiyo ni kikao cha mapatano. Kwa hiyo ni furaha kuingia katika jumuiya. Basi kwa upande wa familia tunakuwa katika imani kama wanafamilia. Kuna mara fulani familia tunapoya tunashindwa kuwalea watoto wetu vizuri, basi jumuiya inatusaidia, inakemea kemea angalau, inakemea kemea. Kwa upande wa kanisa basi tunaweza kusema mainjinia siku hizi katika lugha ya Kiswahili wanasema miundo mbinu. Miundo mbinu. Kwa jumuiya ni muundo mbinu wa kanisa. Ni muundo mbinu. Ni mahali ambapo kwa kweli injili inahubiriwa. Tunasema down to earth. Yaani injili inashuka kutoka hewani inakuja katika mzizi wa watu. Pale pale. Pale ndio tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo kikanisa ni muundo mbinu wa kupeleka habari njema. Wa kupeleka habari njema. Mambo mengi kwa kweli yanafanya sasa hivi kila kitu huduma kwenye jumuiya. Unataka kukomunika, pita kwenye jumuiya. Unataka nini, pita kwenye jumuiya. Kwa hiyo ni muundo mbinu ambao umerahisisha uchungaji. Umerahisisha uchungaji. Kwa hivi ni faida hiyo. Jumuiya ni alama halisi kama tulivyokusema kwamba kwa nini familia 12, kwa sababu mitume 12. Kwa hiyo ni alama halisi ya ile familia ya kwanza ya Kristo iliyoishi baada ya Kristo kupaa mbinguni, baada ya Roho Mtakatifu kushuka akawaimarisha, wanaishi. Kwa hiyo na jumuiya ni kikao ambapo Roho Mtakatifu anashuka kila mara kutuimarisha. Kwa hiyo ni muundo mbinu ambao ni wa kuimarisha Injili. Kwa hiyo ni sehemu ambapo Injili huonekana kwa matendo, kwa matendo. Kwa sababu mle kwenye jumuiya kuna Caritas, kuna kusaidia wagonjwa, Kuna nini? Kwa hiyo unaona jumuiya ambayo Mtakatifu Yakobo anapoandikia watu anasema, "E Bwana, nionyeshe imani yako, mimi nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Nitakuonyesha kwa matendo." Kwa hiyo kwenye jumuiya pale ndio unaona matendo. Sehemu nyingine utaiona wapi? Of course ndio hata kwenye daradara tunaishi matendo mema. Huwa naona tukiingia daradara sasa sisi wenye mvi na kadhalika, unaona watoto wanakupisha mzee, karibu hapa. Ni jambo jema, ni tendo la fadhila. Lakini hasa Injili inaonekana wazi katika jumuiya ndogo ndogo. Katika jamii, faida kijamii. Jamii tunamaanisha Wakristo wa Katoliki, Waislamu, wapagani na wote wenye mapenzi mema kwa ujumla. Kuna wakati fulani jirani yetu ambaye sio Mkatoliki anaumwa na tunaona hana msaada, basi tunaamua kumsaidia kwa pamoja. Kwa hiyo ni faida. Ni faida. Na kuna wengine wameongokea Ukristo Ukatoliki kwa njia ya jumuiya zetu. Kwa hiyo ni njia ya kusaidia jumuiya inayotuzunguka. Sasa kati ya viongozi wa kanisa wakuu wa mamlaka ya juu kabisa, kiongozi wa kanisa mwenye mamlaka ya juu kabisa ni Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu, Roman Pontiff au Papa, au kwa Kiingereza wanasema the First See, au anaweza akamuita Apostolic See. Basi ana majina mengi. Askofu wa Roma, jina lake, Metropolitan wa province ya Roma, Sovereign wa Vatican City au mkuu wa nchi ya Vatikani, ana majina mengi, au wa kwanza kati ya maaskofu wote wa Roma, Primate of Italy. Jina jingine anaitwa Patriarch wa Magharibi, the Patriarch of the West. Kwa hiyo ana majina mengi Baba Mtakatifu. Huyo ndio mamlaka ya juu. Ndio mamlaka ya juu ambayo amekabidhiwa pekee na Kristo mchungaji mwema. Amekabidhiwa pekee na Kristo mchungaji mwema. Sasa kati ya waliokwisha shika madaraka hayo makuu, tuna Papa Yohane Paulo wa Pili. Ninyi mlibahatika mliokuwepo Dar es Salaam miaka hiyo ya 90, mlibahatika kwamba alifika Dar es Salaam. Mimi sikumuona. Nilikuwa Tanga wakati nilikuwa kidato cha 5. Kwa sikubahatika kumuona Baba Mtakatifu. Eti nyie watoto mliona Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili? Hamkumuona, safi sana. Kwa hivi lakini walau tulimsikia na ameongoza kanisa kwa muda mrefu tangu sabini na sabini na ngapi? Huwa nakoza ni 79, 78 wala huwa. Basi alipoondoka madarakani kwa kifo mwaka 2005 na kuchaguliwa Papa Benedict wa 16. Kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye ndio msimamizi wa dekania yetu, sio? Ndio msimamizi wa dekania yetu, ni mtakatifu, ametangazwa hivi karibuni. Huyu amesema jumuiya ndogo ndogo lazima ziwe sehemu ya kujishughulisha na kujitangazia injili zenyewe. Kwa hivi jumuiya ndogo zijitangazie injili, maana yake ziishi upendo, ziishi ushirika, ziishi umoja na kadhalika. Hiyo ndiyo wajibu tunaokabidhiwa na huyu mtakatifu, ili baadaye ziwe ni vyombo vya kuwaletea habari njema wengine. Kwa hivi kama nilivyotangulia kusema kwamba neno la Mungu lenyewe lina nguvu, halimtegemei mhubiri, linajiimarisha lenyewe na linajitokeza. Ufalme wa Mungu haumtegemei mhubiri, unajiimarisha, una nguvu, lakini ni ufalme nyenyekevu. Ufalme nyenyekevu. Ufalme nyenyekevu. Kwa hivi basi hata jumuiya katika unyenyekevu wake zijiimarishe, baadaye zitawanye upendo na neno la Mungu kwa wengine. Baadaye anasema ziwe jumuiya za sala, hiyo tunafanya. Ziwe jumuiya zinazosikiliza neno la Mungu, zinazosikiliza neno la Mungu. Ziwe jumuiya zinazowaza namna ya kutatua shida mbalimbali za watu.
Maana yake hapa anazungumza maisha ya kiroho na ya kimwili. Kuna matatizo ya kiroho yapo, matatizo ya kiroho, kuna matatizo ya kisaikolojia, lakini pia kuna matatizo ya kimwili. Mwanadamu ni mwili na roho. Kwa matatizo yote yale tuyashughulikie katika jumuiya ndogo ndogo, tuyashughulikie katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa hivi ziishi upendo wa Kristo, ziishi upendo wa Kristo. Basi katika jumuiya tunavyoendelea kuishi, basi wataalamu ambao wamejikita katika kutafiti jumuiya ndogo ndogo wanapendekeza pia hata namna ya kukaa kwenye jumuiya. Wanasema tukae kwa mviringo, kwa mduara. Nimeshaidokeza kwamba baada ya mtaguso wa pili wa Vatikani kanisa linapaswa kujengwa katika mfumo wa mduara ili Kristo aangaze kutokea kati. Kwa hivyo hata jumuiya tunapoketi tutazamane usoni, tujadiliane kwa kutazamana, tutabasamu. Kama ambavyo tunatabasamu tunapokwenda kumpokea Kristo Ekaristi Takatifu. Huwa nashangaa wakati fulani mwingine anaibuka anakuja amenuna kabisa. Ala, njoo unatabasamu, unakuja kumpokea Kristo. Njoo kwa tabasamu, toa ulimi kwa unyenyekevu. Mwingine anatoa ulimi hapa. Utang'ata kidole, utapoteza furaha. Kwa hiyo njoo kwa tabasamu, andamana. Waimbaji mnapoimba, imba nyimbo zinazo mtukuza Mungu, lakini zenye ile suono, ile sauti ambayo ina mwafaka, sauti ambayo haina kakofonia. Wanajua wale wataalamu wa muziki kwamba sauti nne au sio ngapi zinaunganishwa kwa vitu vinaitwa chords. Kwa hiyo vinatengeneza mwafaka. Kwa hivi tunapoimba kumtukuza Mungu, tuimbe kwa kweli ule wimbo, tuwe na nani na mangamuzi katika kutembea kwetu, katika kuketi kwetu, tukitaka kumtukuza Mungu kwa matendo yetu na kwa uimbaji wetu na kwa kukomunika kwetu. Tumweke mbele Mungu ambaye anatujalia furaha. Kwa hiyo ishini kwa tabasamu na kwa furaha kwa jumuiya. Kwani kanisa ni familia. Lakini pia ushiriki hai. Ushiriki hai. Kama ambavyo kwenye shule za msingi, chekechea, sekondari, mara kadhaa wanafunzi wavivu wanapenda kukaa nyuma. Lakini nyie paroko ameniambia hakuna mvivu hata mmoja kati yenu, sio? Kwa hiyo mnapenda kukaa viti vya mbele. Sawa. Ili umsikilize vizuri mwalimu na uweze kuchangia na uweze kushiriki vyema. Kwa hivi namna hii. Basi katika jumuiya pia nawakumbusha jambo jingine, lazima kuwepo na maji ya baraka. Maji ya baraka yawepo. Kwa nini? Kwa sababu kwayo maji yaliyobarikiwa na sisi tunajibariki, tunajitakasa, tunataka kuishi ule upadre wa ubatizo, ile tunasema common priesthood. Tunataka kuishi upadre wetu wa ubatizo, sababu kwa njia ya ubatizo wote ni mapadre. Baadaye wanachaguliwa wachache, kadiri ya barua kwa Waebrania sura ya 11, wanatolewa wachache kwa ajili ya jumuiya vile vile. Hao wanaitwa ministerial priesthood, ule upadre wa ukuhani ambao sasa unawajibika zaidi katika kutangaza na kusimika na kutakatifuza taifa la Mungu. Kwa hivi maji ya baraka, kujibariki ili kusudi tutendee haki ule upadre wetu wa ubatizo. Pale ndipo kwa kweli Mkristo mwamini mlei anabariki. Kuna sehemu ambazo mwamini mlei unabariki vitu. Kwa mfano, unapojibariki mwenyewe, sio kubariki watu, sema kubariki watu. Unapojibariki mwenyewe wakati wa hayo kuchovya maji ya baraka moja. Sehemu ya pili, jioni kabla ya watoto kwenda kulala, takiwa waweke ishara ya msalaba usoni, wabariki, waende wakalale vema, mkuu wa familia, baba au mama. Sehemu nyingine ya kubariki ni pale ambapo watoto wanasafiri. Nakumbuka kwenye utamaduni wangu wa kule BK, tunaposafiri sisi watoto, mama anatutemea mate kwenye viganja. Unapotaka kuanza labda shule, anasema kama kuchua mbuganja, anakutemea mate kwenye viganja, maana yake anakubariki.
Anakupa ile nguvu inayotoka katika nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye amepewa na Mungu. Kwa hiyo kwa njia hiyo maji ya baraka sisi tunaitendea haki ule upande wetu wa ubatizo. Kwa hiyo tuwe na maji ya baraka. Maji ya baraka. Lakini pia leo tunaadhimisha hitimisho la matembezi ya msalaba wa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa msalaba, tukiutazama msalaba wa Kristo, msalaba wa Kristo, tunamtazama Kristo ambaye amewekwa msalabani, inaonekana ni aibu, lakini ni msalaba wa ushindi. Mti mbichi katika bustani ya Edeni umeleta maangamizi. Mungu alimweka mtu katika bustani ya Edeni, na kwa sababu ya kiburi cha mwanadamu, kwa kudanganywa na mwovu, basi anaingia katika dhambi. Kwa hiyo mti mbichi unamwangamiza mwanadamu, lakini kwa mti huu ambao Mungu ameukausha kwa njia ya jua, kwa njia ya nyenzo mbalimbali ambazo ameziweka duniani, kwa mti mkavu mwanadamu, Mungu anamwokoa mwanadamu. Kwa hiyo msalaba, tukiutazama msalaba una mbao mbili. Kuna mbao ambayo inashikilia mikono. Hiyo maana yake nini? Ina maana ya mahusiano yetu sisi wanadamu. Maana yake ni anapanua mikono ili kutualika sote tuweze kuhusiana, tuweze kuhusiana. Ule ubao unaoteremka maana yake ni mahusiano kati yetu na Mungu, the vertical relationship with God. Kwa hiyo hivi tunahusiana sisi na hivi juu tunahusiana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msalaba katika jumuiya ni uwapo wa Mungu, ni uwapo wa Mungu. Na lazima msalaba huo uwe na mwili uliobarikiwa. Hiyo ndio alama ya Ukatoliki. Msalaba wenye mwili uliobarikiwa, kisakramenti cha kanisa, baraka za Mungu zinazojitokeza kwa njia hiyo. Kwa hivi ni ishara ya uwapo wa Kristo, mahali kielelezo cha mateso na ukombozi. Kwa msalaba huo tumekombolewa, tumekombolewa. Kwa hivi msalaba huundwa na nini? Huundwa, nimeshasema, ni mti mkavu kinyume na mti mbichi, na kwa mti huo mkavu tunakombolewa. Kwa kweli Mtakatifu Gaspari, mwanzilishi wa shirika langu, anamtazama Kristo pale msalabani, anaona yale matobo aliyotobolewa kwa mkuki na wale maaskari, inatoka damu na maji, chemchemi ya sakramenti zote. Gaspari katika michoro ya zamani anaonekana yuko pale anakinga ile damu ili isimwagike bure, bali katika kikombe kitakatifu cha damu takatifu ya Kristo kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Siku moja ukibahatika kwenda Morogoro, sijui kama lile tufe bado lipo, katika kanisa moja liko baada ya, kama mnakumbuka, seminari ya Waruteri pale. Ukifika ile seminari utaanza kuona nyumba za mashirika ya kitawa mbalimbali, na nyumba yetu imeandikwa St. Gaspar's College, chuo cha Mtakatifu Gaspari. Basi nyuma yake kuna parokia ya Kola. Pale ukienda kwenye kanisa lile, kanisa la Hija, kama tufe lile bado lipo, kuna tufe pale ambalo damu imechorwa pale juu ya tufe lile, manake inamwagika. Lile tufe ni alama ya ulimwengu. Kwa hiyo damu takatifu ya Kristo inamwagika ni damu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ulimwengu mzima. Na hiyo ndiyo Ukatoliki, ndiyo Katoliki hiyo, kwamba Kristo anaokoa wanadamu wote, wanadamu wote, wapagani wawe sio wakina nani wasiobatizwa, wote damu imemwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo msalaba ambao uko katika jumuiya yetu ni ishara ya mateso, lakini ishara ya ukombozi, ishara ya ukombozi, ishara ya ukombozi. Kwa hiyo Kristo ametundikwa pale. Tunataka kuelewa juu ya msalaba, tutajisomea katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4, pale ambapo tunaona ile wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri, wanakuja, wanafika njiani, wanasema aise, Bwana, mbona tunateseka huku?
Baadaye wanatokea nyoka nini, wanawang'ata, sijui viroboto nini, wanakufa. Wanamkimbia Musa, bana vipi mzee, mbona tuleta huku? Musa anakwenda naomba kwa Mwenyezi Mungu. Basi anamuomba Mungu, Mungu anasema tengeneza sanamu ya nyoka ya shaba itundike msalabani, na kila atakayeitazama atapona. Ile ni ishara ya msalaba wa Kristo utakaokuwa katika Agano Jipya, ndio kutundikwa Kristo. Na ndio maana tunamtazama Kristo. Na tusoma katika Injili ya Yohane sura ya 3, tunamwona Nikodemu huyu katika kikundi cha Mafarisayo anawaogopa, anamwendea Kristo jioni, anamuuliza juu ya ukombozi, na Kristo anamwambia lazima mtu azaliwe mara ya pili. Nikodemu anasema mbona mtu mzima hawezi kuingia kwenye tumbo la mama? Anasema utazaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Baadaye anaendelea anamwambia mwana wa Adamu atakapokuwa ameinuliwa juu, wote watavutwa kwake. Watavutwa kwake. Na ndio maana Ijumaa Kuu popote duniani Wakristo wasio Wakristo wanavutwa mbele ya fumbo la msalaba kwenda kuabudu msalaba. Kwa ndugu zangu, tunapoabudu msalaba katika tendo la Ijumaa Kuu, ni Kristo mwenyewe ambaye anatuvuta. Kwa hiyo tunaposimika msalaba katika familia yetu kama jumuiya, tutambue, tuendee kwa kuabudu na kutukuza matendo makuu ya Mungu ambayo yanafanyika msalabani. Yule aliyetundikwa msalabani ni mwenye haki, ni mkombozi. Tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya 15 aya 39. Kristo anapochomwa ubavuni inatoka damu na maji, na yule akida mpagani anasema, pazia la hekalu linapopasuka anasema hakika huyu alikuwa ni mwenye haki, alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa ndugu zangu, msalaba ni ukombozi. Kristo amepanua mikono na tualika tuendee ukombozi huo. Msalaba ni ishara ya mapendo, lakini ni ishara ya mateso. Kikombe cha damu takatifu inatoka msalabani ni kikombe cha furaha na ukombozi, lakini ni kikombe cha mateso, ni kikombe cha baraka. Tunasikia katika wimbo, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu, tunakipokea kwa njia ya msalaba wa Kristo. Kwa hiyo tuwe nao. Lakini pia ndugu zangu, msalaba huo, hizo mbao hizo, mnakumbuka Musa anapopanda mlimani Sinai, anapokea amri za Mungu zaandikwa katika vibao viwili. Kwa hivyo katika msalaba kunaandikwa sheria ya ukombozi, kunaandikwa sheria ya Mungu. Kwa hiyo msalaba ni kielelezo cha agano kati yetu na Mungu. Hiyo tunasoma Kutoka 32 aya 15 hadi 16. Kwa hiyo ndugu zangu, tukumbuke maneno ya Mtume Yohane anayesema, mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Huwezi kumpenda Mungu ambaye humuoni wakati unamchukia mwanadamu ambaye anaonekana, ambaye katika kitabu cha Mwanzo Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo mtu ni kielelezo cha uwapo wa Mungu katikati yetu. Kwa hivi tutunze maisha yetu. Hiyo tunapata Yohane wa kwanza sura ya 4 aya 20. Kwa hiyo msalaba wa Kristo ni sadaka. Maisha ya jumuiya bila sadaka hayawezekani. Kristo amejitoa sadaka na sisi tujitoe sadaka. Tujitoe sadaka. Lazima tujisadaka, na hasa viongozi na wote, muda, vionjo vyetu tuviweke pembeni, ubahiri wetu, lazima tutoe michango na kadhalika. Lakini michango yenyewe ni michango ambayo haitukimbizi, hiyo ni michango rafiki inayotusukuma kuokoka. Tutenge nafasi zetu kwa ajili ya jumuiya. Swali moja, hivi michango ni kwa ajili ya nini? Inajitokeza kwenye jumuiya. Tumesema jumuiya ni muundombinu wa kanisa. Kwa hiyo basi kwa njia ya jumuiya tunafanya michango, tunafanya nini? Lakini kwa ajili ya nini? Twende kwenye sheria ya kanisa namba 222 inasema sadaka, michango, zaka, nini, yote hayo yanatengeneza fungu la 10. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utume wa kanisa Kwa ajili ya kuwasaidia viongozi wa kanisa na kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kanisani. Hapa naona kuna nani, kuna vipaza sauti, kuna benchi nzuri, kuna msalaba, kuna kiti nachokalia hapa, kuna nini na kadhalika kadhalika, basi na vitu vingine. Kwa hiyo vyote hivyo vinatokana na juhudi zetu kuitaka kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata siku moja usikwazwe na michango, ila ninawaasa tujadiliane na tutengeneze mfumo ambao una tupeleka kuwa watakatifu. Jamaa mmoja kwenye WhatsApp akipo kama anasema, ukiona unakimbia michango kwenye jumuiya ujue umeanza kumzoea Mungu. Ukiona nani unaungama dhambi uiachi, unaenda kuungama uiachi, umemzoea Mungu. Ukiona unachelewa ovyo ovyo nani urudi nyumbani mapema na kadhalika, ujue umemzoea mkeo, umeanza dharau, au umemzoea mmeo, umeanza dharau. Ndugu zangu, hakuna mazoea kwenye ndoa, lazima tubaki imara daima, lakini kwa upendo na mazoea yakiwepo. Lazima mtaniane kwenye ndoa. Usipotaniana na mkeo ni hatari, na mmeo ni hatari. Sasa utabaki umenuna nuna tu daima, na kununa nuna kunaleta hatari katika maisha. Lazima muishi pamoja kwa furaha. Yaani muishi kama wajukuu na babu yao. Hao nadhani si walikuwa ni Wasukuma, sijui walikuwa ni Wakuria nadhani. Sasa wajukuu walikuwa wanatazama, wako nani sebule fulani na TV ikawa inapita pale, wanaangalia Twitter na kadhalika. Basi wanaangalia Twitter pale. Sasa ikatokea picha ya mtu anafanana na babu yao. Kwa hiyo wamechomoka pale, wameenda kunani, wameenda kwa babu yao sebule nyingine. Babu, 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 una Twitter? Una Twitter babu? Babu akasema mimi sijawaita bwana. Wewe wenyewe Wasukuma bwana, muelewe hiyo sio kuwaita, ni Twitter, kutweet. Muelewe vitu. Ni tutweet. Yeye anafikia anawaita, una Twitter, yani huko kwenye mtandao ule wa Twitter. Huko kule kwenye mtandao ule. Yeye akasema mimi sijawaita bwana. Yeye Wasukuma, mbona mnasikiliza vizuri vitu? So mnaendaenda kinyemela hiyo. Sikiliza vizuri vitu. Kama watani zangu wa siku moja, sio kama niliwahi kuwapa mfano huo. Siku moja padre ameenda Kigangoni, ameadhimisha misa, amekomunisha, amefungisha ndoa. Basi saa 8 ndiye amemaliza. Basi walikuwepo wakina mama wa WATA wakamkaribisha, basi walipomtayarishia chakula wakamwambia, padre, samahani, leo utakula chakula cha baridi. Utakula chakula cha padre. Akawauliza kwa nini? Kwa nini chakula cha baridi? Ah, samahani padre, unajua huku kwetu Kigoma huku hakuna airport. Hakuna airport. Sio airport, ni hotpot. Mwe mnasikiliza vizuri vitu hapa. Sio airport, ni hotpot. Kumbe kwenye familia na kwenye jumuiya mfikishane hapo, mtaniane, mzungumze, mfurahi. Maisha ni kutegemezana. Ni kutegemezana. Kwa hiyo mimi watani zangu hao na wategemeza wafurahi kidogo na kadhalika. Mfurahi daima katika maisha yetu. Kwa hivi kumbe lazima tujue kwamba wajibu wa Mkristo ni pamoja na hiyo michango. Huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa, yani michango itakuwepo. Kumbe jambo jingine la kuangalia kwenye jumuiya, neno la Mungu. Neno la Mungu tusome lipi? Neno la Mungu tusome neno gani katika jumuiya? Tuchague au injili ya Dominika inayofuata au neno jingine za kuchagua kadiri ya tunavyoona inafaa katika maisha yetu ya jumuiya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukisoma katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura ya 3 aya 16 anasema yote yameandikwa kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo neno lote utakalolisoma katika Biblia limeandikwa kwa uongozi wa Mungu. Timotheo wa pili aya 3, sura ya 3 aya 16. Nani aongoze katika jumuiya? Yeyote ambaye ana uwezo, awe mtoto ambaye ana uwezo, anaweza kutafakarisha. Anaweza kutafakarisha. Kipi cha kutafakarisha? Kile ambacho kimekugusa. Umeguswa na nini? Kwa Kwa mfano jumuiya ndogo ndogo, naguswa na nini? Naguswa na umoja. Basi natokea pale naanza kutafakarisha na kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni habari ya jumuiya. Basi na mambo mengine, utaratibu wa mkutano tuanzeje, hiyo inaeleweka kama kawaida. Tunaanza kwa ishara msalaba, tunaendelea polepole na tunahitimisha na matangazo na kadhalika. Sasa historia kidogo ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa kweli wazo lenyewe liko katika jumuiya ya kwanza ya Kristo katika Matendo ya Mitume. Tusoma ile sura ya 4 pale utakutana na wazo, wakawa wakiumega mkate, wakiishi pamoja, wakinywa kikombe cha damu pamoja, wakawa wakishirikishana mali, huyu ameuza mali ameleta na kadhalika. Unaona? Kwa hivi inaanzia kule, lakini katika uhalisia wa maisha yetu hapa kwetu imeanza, wazo limeanza mwaka 1974 rasmi, na ndio maana tunaadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Jubilei ni nini? Jubilei ni mwaka uliofadhiliwa na Bwana, ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa msamaha, ni mwaka ambao kwa kweli tunatakiwa kusameheana, kuna ni kurudia ile furaha tuliyoiadhimisha mwanzoni. Huwa katika semina za ndoa wanasema unapofikia miaka 25 unatazama upya ile furaha ya maisha uliyoiadhimisha ile siku ya ndoa, ulipokuwa unamwambia mwenzako, mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unarudia, unatazama. Huwa nawaambia, ukiona wengine wanakuja kwa padre wanasema jamani, upendo umepungua, huyu hanipendi tena. Wanawaambia kata tiketi, nenda Dubai pale, furahia siku 5, rudi hapa, maisha yanasonga mbele. Kama ni mama hafurahii tena, kimbia hapo na Dar es Salaam, sijui Kariakoo, nunua wax 10 mletee, atafurahi upya na kadhalika. Mambo kama hayo lazima uyachangamshe tena. Kwa hiyo jubilei ya miaka 50 tunataka wazo la jumuiya ndogo ndogo liibuke kwa upya. Tunasema rejuvenation, rejuvenation, tunaibuka tena kama wafanya mazoezi ambavyo wanaibuka wanaenda kwenye nyumba za mazoezi ili kujenga upya miili yao iwe mipya. Kama ambavyo siku hizi tunaenda sijui tunakamua nyuso, tunafanya nini, tunatafuta mafuta, tunafanya nini, ni kutaka nini? Kuleta ule uzuri wa mwanzo. Kwa hiyo na jumuiya tunapoadhimisha miaka 50 tunatafuta uzuri wa maisha yetu ya Kikristo tulianza wakati ule. Kwa hiyo katika muungano wa mabaraza ya maaskofu ya Eastern Africa, tuseme ni Afrika Mashariki, maana Afrika Mashariki tusema tunazungumza nchi sijui tatu na hizi zilizoingia hapa na kadhalika, lakini hapa tunaenda mpaka Ethiopia, Eritrea, Djibouti, tunaenda Somalia na kadhalika. Kumbe katika mwaka huo wazo lilianza na kwa kweli nyuma kidogo mwaka 73 lilishaanza wazo, lakini basi mwaka 74 likaanza rasmi, na baadaye mwaka 76 pale Nairobi tangazo rasmi la maaskofu likawekwa mbele ya kanisa. Katika mkakati wa uchungaji kuanzia mwaka huo jumuiya ndogo ndogo ziwe. Kwa hivi miaka iliyofuata mwaka 79, mwaka 92, mwaka 2002 kwa kweli katika mkutano wa maaskofu wa AMECEA ulikuwa hapa Tanzania. Na mabango tunakumbuka yalikuwa na vitenge imeandikwa karibu AMECEA, mzazi wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Tunakumbuka mwaka 2002, mwaka mmoja kabla sijapadilishwa. Kwa hivi hizo ndio historia ilivyokwenda, na hivyo basi kikawa ni chombo rasmi cha kueneza habari njema katika familia zetu, katika kanisa letu. Kwa hiyo tunachokiona chimbuko lake ni hilo, lakini hasa nimesema katika neno la Mungu. Kwa hivi sasa nasi tunaalikwa kufikia hatua hiyo ya kuwa moyo mmoja na roho moja katika Kristo. Jumuiya ziwe chemchemi ya miito, wito wa ndoa, Nikitoa semina huwa nasema wachumba wapatikane kwenye jumuiya. Hatuendi kutazama wachumba Lakini basi tukiwa tunasali tutamwona binti mzuri ambaye tunaona anazungumza vizuri, anatafakari neno la Mungu vizuri, anatoa kasauti katika kuimba vizuri, na tunamwona kijana wa kiume ambaye anasali, anavaa vizuri, sio mlegezo na kadhalika, amejifunza vizuri na kadhalika. Basi huyu tumchague awe kweli mchumba wetu, tuanze safari ya wito wa ndoa. Maisha ya ndoa, maisha ya upadre, maisha ya utawa, unachagua, hamna naye kulazimisha. Kwa hiyo wazazi wanaweza kupendekeza mchumba, nachomekeza kidogo mambo ya ndoa hapo, wapendekeze mchumba, lakini lazima watoto wenyewe waridhie lile pendekezo, isiwe lazima hata siku moja. Hiyo tunapata katika Mtaguso wa Pili wa Vatikani kwenye hati ya kichungaji inaitwa Gaudium et Spes. Gaudium et Spes, hati ya kichungaji katika Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Kwa hiyo jumuiya chemchemi ya wito wa ndoa, yaani tukuzane vizuri kwenye maisha ya jumuiya, ili tupate vijana ambao watasimamia vizuri maisha ya ndoa, ambao watashiriki mpango wa Mungu wa uumbaji. Sababu Mungu amesema nendeni mkazae, mkaongezeke na mkaijaze nchi na mkaitiishe. Sheria ya kanisa namba 1055 inasema ndoa ni kupendana, kuzaa na kulea watoto ya kudumu, ikitoka katika neno la Mungu, Injili ya Mathayo sura ya 19 ya kwanza hadi 12. Kwa hivi jumuiya hiyo izalishe wito wa utawa, jumuiya hiyo izalishe wito wa kipadre. Miito yote hii ni sawa, ni kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu. Kwa hiyo katika jumuiya pia tukumbuke ni kusaidiana na kuimarishana, iwe ni kitovu cha huruma. Tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12, Kristo anamponya yule aliyepooza. Watu wanne nadhani wanambeba mgonjwa, wanakuta umati wa watu hawana mahali pa kupita, wanapanda kwenye dari, wanatoboa dari, wanamshusha mbele ya Kristo. Maana yake jumuiya ibebe matatizo ya wengine, jumuiya iwe chombo cha huruma. Kwa hiyo viongozi wa jumuiya, wanajumuiya, waombeeni msamaha hata wanaokufa. Mnapoenda kwa mapadre, mwaombee msamaha wale wanaokufa. Kamwe msiende kwa mapadre na kusema huyu asizikwe Kristo. Hapana, kazi yenu ni kuomba huruma ya Mungu. Mapadre wanaoongozwa Roho Mtakatifu pamoja nanyi mtajadiliana kuona namna ya kumsafirisha huyu afike katika uzima wa milele. Kwa jumuiya iwe vyombo vya huruma. Marko sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Basi ndugu zangu, hiyo ndio habari ya jumuiya ndogo ndogo ambayo sasa kwa njia hiyo tunaweza kueneza habari njema, tunaweza kutenda kazi yetu njema. Basi ndugu zangu, hiyo kwa kumalizia nasema maisha ya jumuiya yawe ni maisha tunapomuona Kristo. Yaani Kristo aonekane pale. Kwa hiyo tupendane, tuheshimiane, tuweze kuwasaidia wengine matatizo yao na kadhalika ya kimwili na kiroho. Basi mambo yote, mambo ya kanisa tuyatende vizuri, daima tuwe waaminifu na tuwasaidie wale ambao ni wagumu wa moyo. Wapo watu ambao ni wagumu kidogo, tukumbuke kwamba hao twende nao kwa unyenyekevu tukiwaombea, na mwisho tutafikia kwa pamoja uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele. Kwa hiyo basi hiyo ndio ya kuzingatia, yote ya kukumbuka tunapoadhimisha jubilei sasa hii. Tumeona msalaba ni nini? Ni mahusiano kati yetu, mahusiano yetu na Mungu, ni kielelezo cha amri ya Mungu inayoandikwa mioyoni mwetu, ni ishara ya mapendo. Kwa hivi jubilei sasa, ambao ni mwaka wa Bwana, mwaka wa furaha, mwaka wa mapumziko, basi kiwe ni kielelezo pia cha jubilei zetu za ndoa, Kiwe ni kielelezo pia cha jubilei zetu za upadre, jubilei zetu za utawa, jubilei zetu za kwaya, jubilei zetu za vyama vya kitume, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Mariae na vyama vingine. Hayo yote pia tuyaadhimishe tukitambua kwamba Kristo yu katikati yetu, mkuu wa familia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunazo, kabla ya kuhitimisha, tunazo dakika 10 kadiri ya ratiba yetu. Basi nawaalika kama kuna mmoja ana swali, ana jambo, basi anaweza akauliza. Unaweza ukauliza jambo lolote, kama ninaliweza nitalijibu kwa vyote vile, ama kwa kushirikiana nanyi tutaweza kuliweka sawa kwa pamoja. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nina swali dogo linanitatiza muda mrefu, miaka mingi, lakini bado sijapata jibu. Kuna wakati hapa kanisani niliuliza, lakini sikupata jibu. Tunaelewa kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ndio waliotuumba sisi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na Yesu Kristo ni Mwokozi wetu. Na katika mahangaiko yake tunaambiwa kwamba alichomwa mkuki kwenye moyo wake, zikashuka damu na maji ambayo ndio wokovu wetu. Sasa ndio nauliza, ukiangalia msalaba, Yesu pale umemchoma mkono wa kulia. Mimi nikiangalia moyo wangu uko mkono wa kushoto. Je, hao Yesu aliponiumba yeye kajiumbia moyo mkono wa kulia na mimi kaniumbia moyo mkono wa kushoto? Swali hilo bado sijalielewa, imekuwa kwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Swali langu linakwenda kama ifuatavyo. Kwa kweli familia nyingi sasa hivi zimekuwa zikiishi katika maisha ya kutesa Utatu Mtakatifu kwa kutoshiriki vema katika sala kikamilifu. Je, kwa taratibu hizi za urasimu mkubwa haswa unaotegemea sinodi, unaotegemea mitaguso, je, haiwezekani katoka amri moja ya Baba Mtakatifu kwamba kuhakikisha kunakuwa na lazima ni amri sasa wachumba wawili awe mtu mmoja, iwe ni amri kwamba lazima akiamka asubuhi asali walao Baba Yetu, mchana asali, usiku pia asali, lakini pia wachumba wawili wasali rozari, wajikabidhi kwa Mungu katika vipindi hivyo vitatu, lakini pia familia kama familia isali katika vipindi hivyo vitatu ili kudumisha uchaji na kuondoa uchafu ambao upo katika kanisa. Baba anatoka nje miezi kadhaa, hajulikani hayupo, familia inakaa katika mazingira ambayo haimchi Mungu, lakini Jumapili inakuja hapa haijaungama, inatoa sadaka. Lakini pia kwa nini Baba Mtakatifu haji kutembelea nchi zote? Sometimes mababa watakatifu wengine wanatembelea tu zile nchi ambazo wana interest nazo au zina migogoro, lakini hakuna utaratibu halisi. Je, kuna mapato finyu? Kwa nini Baba Mtakatifu asitembelee nchi zote? Kwa sababu Kanisa Katoliki kama linavyosema limeenea ulimwenguni mzima, hivyo hakuna mapato ya kutosha ya kumhalalishia Baba Mtakatifu toka anaanza kutembea kigango kwa kigango, kituo cha sala mpaka kumaliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa nia ya muda tutaruhusu hoja nyingine mbili, baba aweze kufafanua, twende na ratiba. Kuna mwingine mwenye swali, ufafanuzi au hoja tafadhali? Kuna mwanamama pale. Basi baada ya hapo tutaruhusu mmoja tuweze kwenda na muda.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Amy Mruta, natokea Parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Kwa mafundisho ya leo nimeyasikiliza kwa makini sana, lakini pia ningekuwa naomba nisaidie kwamba msimamo wa kanisa kuhusu idadi ya jumuiya, kama tusimame kwenye 13, kwenye 15 au 20, 30 kama mwalimu alivyofundisha. Nilikuwa nataka msimamo. Jambo lingine nilikuwa naomba, mafundisho ni mazuri sana, kama inawezekana basi tungepata hata ECD tuende nazo nyumbani ili tuweze kufundisha kwenye majumuiya yetu. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Swali na hoja ya mwisho.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi nilikuwa naomba ufahamu juu ya msalaba. Katika msalaba Yesu alivyoinamia hivi kulia, je, na ile msalaba ameinamia kushoto ni sawa au kuna utofauti? Tumsifu Yesu Kristu.
Asante sana baba, karibu.
Nikisahau basi nitamwendea aliyeuliza ili nianze na yale mepesi. Kawaida ukiingia kwenye mtihani unatakiwa kuanza na instruction na ni maelezo kipi ufanye, alafu unachagua mepesi, si ndio? Kwa hiyo ngoja nianze na jepesi. La kwanza jepesi ni msimamo wa kanisa kuhusu idadi ya familia kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kanisa letu limeenea duniani kote, ni Katoliki. Huko duniani kote kuna tamaduni mbalimbali ambazo kila mmoja basi amekuzwa kwa namna yake. Lakini duniani kote huko kuna mazingira tofauti tofauti mbalimbali vile vile. Tayari hapo unaweza ukagundua kwamba ni ngumu Baba Mtakatifu kuweza kufundisha juu ya jumuiya ndogo ndogo fundisho la pamoja, kwa sababu mazingira yenyewe yataweka kizingiti. Kwa hivi kumbe anaacha swala hilo katika ngazi ya mabaraza ya maaskofu au katika ngazi ya askofu jimbo, kwa sababu ya hizo nilizozitaja. Kwa nini? Kwa mfano, nitoe mfano wa nchi kama Italia ambapo nimeona warau kipindi chokaa pale. Ukiacha mazingira ya vijijini huko, nyumba katika miji iliyo mingi katika nchi ya Italia ni magorofa makubwa makubwa tu, 7, 8, 10, 7. Kwa hiyo wako kwenye familia nani kwenye magorofa haya. Kwa hivi ikiwa atatoa fundisho la moja kwa moja lazima tutagongana, kwa sababu sisi bado familia zetu, maisha yetu, tunayo nafasi ya kwenda kukutana katika familia fulani tukafanya mkutano. Wao hawawezi, kwa sababu yuko gorofani ana vyumba viwili tu, mtakusanyika wapi? Hapa chini ukishuka kwenye gorofa unakutana na barabara. Kwa hiyo tayari unaona hiyo limiti ndogo tu ambayo lazima tutatofautiana na wao hata namna ya kufanya mikutano. Kwa hiyo wao watalazimika kutafuta ukumbi, sisi tunakusanyika katika familia fulani au mahala fulani ambapo ni pepesa, ambapo kuna nafasi. Wao hiyo nafasi hawana tena. Kwa hiyo ni ngumu kutoa fundisho la msimamo wa pamoja kwamba sasa lazima ziwe kadhaa au lazima watu wakusanyike namna wanavyokusanyika katika dekani ya Segerea, ni ngumu. Kwa hiyo tofauti hiyo. Nyingine ni kwamba tufikiri kwa mfano watu ambao ni wakulima Kyela, sijui wapi kule Mbulu na wapi na wapi, katika sehemu ambazo wanashughulika na kilimo, jumuiya ni tofauti. Sisi hapa kwa vile tunafanya kazi mjini, Tumeshazoea kuamka na mapema, pengine sisi kuja asubuhi saa 12:30 ni rahisi, lakini kule pengine jumuiya itafanyika jioni. Kwa hiyo ni ngumu kuweka ile namna moja ya kukutana. Vivyo hivyo basi kwenye namba ni ngumu, kwa sababu daima ili Papa afikie fundisho la jumla lazima watafakari kutoka kwenye neno la Mungu, waende na waone, je, hilo jambo tunaweza kulifanya kweli likawa fundisho la kanisa zima au likawa fundisho la imani? Basi wakiona likawa fundisho la imani, ndio watatangaza fundisho la imani kama kukingiwa dhambi ya asili. Lakini kuhusu jumuiya bado kanisa linatafakari. Kwa hiyo kumbe msingi upo, familia 2 hadi 12, lakini bado kanisa halijaweza kuona kama linaweza kumbana mtu au kanisa au jimbo libaki kwenye familia 12. Lakini basi tumetoa mfano kwamba familia 2 hadi 12 zina msingi fulani kwenye Biblia, kwamba kuna makabila 12 ya Israeli ambao ni taifa la Mungu, mitume 12 ambao wanajenga taifa la Mungu. Kwa hiyo familia 12 ni taifa la Mungu. Kwa hiyo angeweza kufundisha kwamba jumuiya kokote duniani ziwe hivi, lakini kuna mahali pengine ambapo jumuiya ndogo ndogo hazijawahi kufika. Hazijawahi kufika, kwa sababu hii tunayoifanya sisi imeanzia AMECEA hapa hapa katika kanisa zima takatifu la Roma, imeanzia kwetu. Kwa hiyo ndio polepole inaenea, labda ikifika ikaenea ulimwengu mzima inaweza ikafundishwa kama jambo la jumla na ikawekwa hizo labda familia 12. Nadhani naweza kuishia hapo kama nitakuwa nimeeleweka. Jambo jingine
Samahani sana baba, kuna watoto ambao watasoma maombi, tunaomba muelekee sakristia mumuone katekista. Asante baba.
okay, asante. Kwa hivi naweza kulijibu kwa namna hiyo kwamba bado hoja hii haijaweza, imeanzia AMECEA, haijaweza kufika kanisa zima. Kwa hiyo polepole inajipenyeza, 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 mwisho ikifikia labda kanisa zima, labda Baba Mtakatifu anaweza kufikiri sasa kuifanya iwe ni jambo la kanisa zima, lakini mpaka sasa hivi bado. Jambo la pili ni kuhusu Papa amuru angalau labda sala moja watu walazimike kusali. Hiyo haihitaji kuamuliwa na Papa, ilishaamuliwa na Kristo mwenyewe. Unapotaka kusali, jifungie chumbani kwako, Mungu akuonaye siri utafanya nini? Atakujaza. Kwa hiyo una amri ya Mungu inayokuambia usali. Kwa hiyo anaye asiyesali, inaanza udhaifu, inaanza shida hiyo ya kibinadamu. Kumbe tunawakumbusha sasa kwamba ni amri ya Mungu, salini daima, salini daima. Mtakatifu Teresa mtoto Yesu anasema na Mtakatifu Agustino, kusali ni kumuinulia Mungu maombi yetu. Tufanye kama Mzaburi. Zaburi namba 13 anasema, Mwenyezi Mungu, utanisahau mpaka lini unijibu? Kielezo cha sala. Mwimbaji anaimba, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, utanisahau kabisa mpaka lini? Utajificha mbali nami mpaka lini? Anamuomba Mungu amkaribie aje. Kwa mwanadamu asali. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu. Ni mwanadamu anayesali. Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni mwanadamu anayesali. Na mwanadamu anatakiwa ahitimishe sala yake kama sala ya Simeoni. Katika ile sala ya usiku anasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, baada ya kusali. Kwa tusilale bila kusali. Kwa hiyo sala ni muhimu, tusichumbiane bila sala. Na ndio maana nimesema tupate wachumba kwenye jumuiya ndogo ndogo, maana yake wanaosali. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo jambo la pili kwamba Mungu anataka pia mwanadamu aishi uhuru. Kwa hiyo Papa hataweka sheria kulazimisha lazima usali kwa nguvu, usali muda fulani, hapana, kwa sababu dunia inazunguka. Sasa hivi Marekani bado nadhani ni usiku, sio?
Kwa hiyo ni kwamba Mungu mwenyewe amesharatibisha jambo hilo, salini daima. Na sala yenyewe, salini mkisema Baba yetu uliye mbinguni. Tena walimuuliza Bwana, tufundishe namna ya kusali. Mwanadamu ana hamu ya kusali. Sali ndugu zangu wapendwa. Jambo la pili, Papa kutembelea nchi zote. Well and good. Nzuri sana hiyo. Hii inahusiana na mambo mengi, inahusiana na uchumi, inahusiana na umbali, inahusiana na wingi wa nchi, inahusiana na mambo mengi. Kwa hiyo Baba Mtakatifu kusafiri nchi zote duniani katika kipindi cha uongozi wake hawezi kumaliza, vinginevyo hatafanya kazi nyingine za kutazama mafundisho, kutazama jimbo lake la Roma, kutazama yako mambo mengi mengi, hawezi kufika ulimwengu mzima. Kwa hivyo anasafirije? Kwa njia ya sala, anapotoa baraka kwa ajili ya jiji la Roma na kwa ajili ya ulimwengu. Kila Jumatano anatoa baraka kwa ajili ya jiji la Roma na kwa ajili ya ulimwengu. Anafikaje huku kwetu? Anafika kwa njia ya wasaidizi wake, ndo sisi mapadre. Kwa hivi tukibahatika Tanzania kufika, pengine kizazi chetu hiki sijui, labda kutokea jambo la mtakatifu, labda tumombe Mungu adhihirishe utakatifu wa Mwalimu Nyerere, labda baba mtakatifu atafika kumtangaza mtakatifu. Kwa hivi ni kwa sababu ya umbali, wingi wa nchi zilizopo duniani na uchumi na kadhalika, basi na shughuli za kipapa ni nyeti. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo basi anyway ni jambo dogo lakini ni muhimu. Papa, nani anaweza kuwa papa? Yeyote aliye mwanamume mbatizwa Mkatoliki. Lakini sheria maalumu inasema awe askofu. Lakini baadaye unajikuta anachaguliwa kutoka katika jopo la makardinali wanaokusanyika katika konklave pale Baba Mtakatifu anapojiuzuru au anapofariki. Kumbe tunaona nani anaweza kuwa papa, pamoja na kwamba ni Mkatoliki, mwanamume aliyebatizwa na mwenye hiyo lazima awe na sifa na uwezo wa kungamua juu ya ulimwengu mzima. Sasa sifa hizo zinapatikanaje? Kwa umri pia. Umri pia. Sitarajii kijana ambaye amepandishwa jana anaweza kuwa baba mtakatifu kirahisi namna hiyo, sababu mangamuzi ya ulimwengu mzima bado. Kumbe tunaona anachaguliwa aliyekuwa mtu mzima mwenye miaka ya 70, miaka 70, 75, 65. Baba Yohane Paulo wa Pili ndiye alichaguliwa akiwa na umri mdogo, na ndiye amesafiri ulimwengu mzima. Nadhani atakuwa ni papa aliyesafiri ulimwenguni kuzidi mapapa wengine kwa sababu ya umri wake. Kwa hiyo kumbe umri nao it is a limit. Petro aliambiwa utakapokuwa mzee hutaweza kuchagua mahali pa kwenda, watakuwa wanakuchagulia na kadhalika. Kwa hiyo kumbe mambo hayo yanazuia papa kufika pote, lakini nia ile ambayo Kristo alimwambia Petro, wanipenda? Ndiyo Bwana nakupenda. Petro wanipenda? Ndiyo Bwana nakupenda. Injili ya Yohane sura 21. Ndiyo Bwana nakupenda. Mara ya tatu, Petro wanipenda? Akatoa machozi akalia, akikataa lile kataa alilomkataa Kristo kabla jimbi hajawika. Anamkubali Kristo na Kristo anasema chunga kondoo wangu, utakwenda duniani kote kuwaimarisha wote. Kwa hiyo nia ipo ya kwenda ulimwengu kutuimarisha, lakini basi limits hizo, mipaka hiyo inajitokeza. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la Mungu Baba, Mungu Mwana akachomwa mkuki moyo mkono wa kushoto na kulia. Hii ni jambo nyeti ambalo kwa kweli ni la kitaalamu. Sasa wale wachoraji wanavyochora, wanavyomweka Kristo kwamba alitobolewa huku, mwili huko nani, moyo huko kule, kwa kweli ni wachoraji wa kwanza na kadhalika. Kwa kweli jambo la namna hii inabidi nilichunguze, niwaulize wana teolojia na wana liturujia. Mimi ni mwanasheria, kwa hiyo kwa kweli nilikuwa sijawahi kuchunguza amechomwa mkono wa kulia, amechomwa huku. Sasa mimi na moyo wa mkono nani, hii moyo wetu uko wapi? Huko huku huko huku. Biolojia mimi sikumbuki vizuri. Moyo uko kushoto, uko kulia.
Uko kushoto, na Bwana amechomwa kulia. Mi naamini mkuki unafika umetoboa pale, unafika mpaka kushoto, unaenda mpaka ndani kule kwenye moyo ulipo. Kwa hivi swala la kulia kushoto mi nadhani ni hoja ipo ndio, lakini mkuki ulienda mpaka kwenye moyo, ulienda mpaka kwenye moyo. Lakini basi tutachunguza zaidi, kwa nini anachoma pale, kwa nini akwenda moja kwa moja huko? Hiyo ni ya kuchunguza, lakini mkuki ni mrefu, unaenda mpaka kwenye moyo, ikatoka damu na maji. Kwa hiyo hoja ni upendo unaotoka kwenye moyo ule, moyo mtakatifu wa Yesu na chemchemi ya sakramenti. Basi nitachunguza zaidi, lakini mimi kwa mangamuzi yangu ya haraka ni kwamba alichomwa ikaenda mpaka kwenye moyo, kwa sababu mkuki ulikuwa ni mrefu. Lakini basi tutangamua zaidi. Tukienda kwenye msalaba, naomba yule aliyeuliza urudie, sikulipata vizuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amin.
Katika misalaba, Father, utakuta Yesu amegeukia upande, ameinamisha shingo kulia, misalaba mingine kushoto. Kuna tofauti kuinamia kushoto na kulia? Kuna hadithi za tofauti, lakini hatunaga uhakika. Tunaomba uhakika utofauti wa kuinamia kulia na kuinamia kushoto, hasa kwenye misalaba, kwenye rozari.
Kwa kweli kuinamia kushoto au kulia, kwa kweli lazima kuna moja ambayo ni sahihi. Mimi nimesema sio mtaalamu wa mambo hayo ya michoro na kadhalika, lakini kwa changamoto hii na kunichangamsha nitaenda kuchunguza kawaida unatakiwa uinamie wapi. Lakini katika hali ya kawaida misalaba iliyo mingi ninavyoona mimi imeinamia kulia. Sasa inawezekana katikati yetu kuna mmoja ambaye labda ameshawahi kujisomea jambo hilo, anaweza kuja hapa na kutueleza. Lakini kama kuna mmoja ambaye amewahi kujisomea hilo kulia kushoto, mimi sikuwahi kuchunguza jambo hilo, lakini walau nikiona iliyo mingi inainamia kulia. Kwa hiyo kwa vyote vile hoja naweza kuiweka hapa mbele kama mwana kanisa mwenye mangamuzi fulani, ni kwamba wale wa kwanza waliotengeneza mchoro wa kwanza hiyo sanamu ya Kristo msalabani ndio wenye uhakika wa jambo lenyewe. Kwa hiyo hao sisi tunasaidiwa na wataalamu wa liturujia ambao wanashughulika na hiyo mambo ya michoro, mambo ya picha mbalimbali, mambo ya altari ikae wapi, mambo ya tabernakulo ikae wapi na kadhalika. Hao ndio wanaweza kusaidia zaidi. Kwa hivi sasa nitawapataje wote kama familia ni ngumu, lakini walau nitaenda kuchunguza, na kwa vile dekania hii nitapeleka message kwa njia ya parokia zetu, sababu dekania naijua, nitapeleka message. Sasa pale seminari kuna mtaalamu wa liturujia ambaye amebobea kwenye mambo hayo, lakini walau lazima kuna mmoja ambao ni hakika. Lakini mangamuzi yangu na ujuzi wangu ni kwamba naona kulia ndiko daima imeelekea. Sasa kwa nini inaweza kujitokeza tofauti? Ni kwamba kuna ulegevu fulani katika kusimamia nani atengeneze visakramenti. Watu wameibuka wanatengeneza rozari, hawana teolojia ya mambo hayo, basi wanatengeneza. Kama hakuna kaushirikina ndani, hata ikiwa imeelekea kulia au kushoto, yote ni Kristo anaokoa. Hiyo haina matatizo. Lakini walau tukisisitiza kila ambacho ni cha kiliturujia kilichojengwa na mama kanisa tangu mwanzo ni nzuri zaidi. Kwa hivi hiyo inajitokeza kwa sababu sasa hivi tunatakiwa kuwa makini na rozari, sababu watu wanatengeneza rozari, wanatengeneza hata misalaba mbalimbali, watu wanaibuka wanatengeneza bila ruhusa, na ndio maana basi mama kanisa anapenda kuidhinisha hivyo vitu. Kumbe mpaka hapo naweza kusema hivyo, naweza kusema hivyo. Nitamkonsati huyo mtaalamu wa liturujia pale seminarini, baadaye nitapelekea ujumbe katika parokia zote kuhusu hiyo kulia kushoto na kuhusu swala la kuchoma mkuki upande wa kulia wakati moyo uko upande wa kushoto. Lakini katika hali ya kawaida walau uondoke ukiwa na Ile hali ya kwamba mkuki unaenda mpaka kule, na walau mpaka sasa hivi kulia ndiyo ambayo tunaona ni sahihi, kwa sababu misalaba hiyo mingi iko hivyo. Basi hayo mengine tutaya clarify baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana baba, tunashukuru mno kwa semina nzuri katika siku yetu hii maalum kabisa ya kuhitimisha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, matembezi ya msalaba wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Basi tunashukuru tumefika mwisho wa semina yetu, tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Katekista na tangazo fupi.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi niombe makatekista wa dekania tuliokuja na vazi letu la ibada tuweze kutoka nje na tuvae vazi hilo na tuweze kuja kuketi walipokaa wenzetu ambao wameshafika na vazi hilo. Na mara baada ya hapo basi tunafuata wimbo mfupi ambao tunapata burudani kutoka kwa shirika la Bikira Maria, wasichana wa shirika la Bikira Maria parokia Kristo Mfalme Tabata. Ni wakati wao sasa waweze kujiandaa kwa ajili ya kutufikishia ujumbe waliouandaa.
Basi baada ya semina hiyo nzuri kabisa na kabla mapumziko, tunawakaribisha watoto wetu mabinti wa shirika la Bikira Maria kwa ajili ya wimbo wao mzuri kabisa walioandaa. Karibuni sana mabinti. Katekista, una jambo lao. Nawapa dakika 5 tu ili tuende na ratiba. Tufanye haraka.
Jumuiya ndogo ndogo, jumuiya ndogo ndogo, msingi wa imani ni jumuiya, ni chanzo cha kanisa jumuiya. Kanisa la Yesu Kristo ni jumuiya. Kanisa la Yesu Kristo ni jumuiya.
Simama, simama ndugu, simama baba.
Bila kusali jumuiya, ndugu, huduma za kanisa zitakosa. Bila kusali jumuiya, ndugu, msingi wa imani utakosa.
Ndogo ndogo ni msingi wa kanisa. Watu wote tuungane tuiunde jumuiya. Watu wote tuungane tuiunde jumuiya. Mungu tubariki, tuungane sote. Mungu tubariki, tuungane sote.
Tukiunda jumuiya faida tutazipata. Kwanza ushirikiano na upendo kutawala. Kwanza ushirikiano na upendo kutawala. Mungu tubariki, Mungu tubariki. Tukiwa na jumuiya kanisa pia pendeza, watu wote imarika, tujeunda jumuiya. Watu wote imarika, tujeunda jumuiya. Mungu tubariki, tungane. Mungu tubariki. Leo tunashangilia umoja wa jumuiya, yani kama dekania kwa kweli twafurahi, yani kama dekania kwa kweli twafurahia. Tubariki, Mungu tubariki, tungane. Padri Lelo na Dekano na Fredriki mwenyekiti waungana kwa pamoja kuiunda dekania, waungana kwa pamoja kuiunda dekania. Tubariki, tungane sote, tubariki. Dekano mara moja, Padri Joni na Kisoka waungana kwa pamoja kuiunda jumuiya, waungana kwa pamoja kuiunda jumuiya. Mungu tubariki, tungane sote, tubariki. Mashirika na vyama na utoto tuungane kwa pamoja kuiunda jumuiya, kwa pamoja tunaweza kuiunda jumuiya. Mungu tubariki, tungane sote, tubariki. Tukivunja jumuiya hasara tutaipata, kwa watu wote na imani teketea, watu wote kuumia na imani teketea. Mungu tubariki, tungane sote. Mungu tubariki, tungane sote. Ishara ya msalaba ni ulinzi wa watu, watu wote tusimame msalaba jivu, watu wote tusimame msalaba jivunia. Tubariki, tungane sote, tubariki. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana hurumia, Roho Mtakatifu pia azidi kusaidia, Roho Mtakatifu pia azidi kusaidia. Mungu tubariki, tungane sote, tubariki. Mwisho tunamalizia vitu vyote mmesikia, tena twawasisitiza jumuiya kuu, tena twawasisitiza jumuiya kuilinda. Mungu tubariki, tungane sote. Mungu tubariki, tungane sote. Mungu tubariki, tungane sote.
Safi kabisa mabinti, Mungu atubariki, tuungane sote. Asanteni sana kwa burudani ya wimbo mzuri kabisa, tunashukuru.